Kula peke yako, alafu unabakiza mifupa ndio inaletwa kwenye vyombo vya sadaka. Na wachungaji wanasimama wanasema, Bwana bariki sadaka yako, Bwana bariki. Mchungaji usisahau pia kumalizia na kusema Bwana bariki na mifupa yako Bwana, maana steki zimeliwa ba, steki zimeliwa kwa makahaba, steki zimeliwa kwa Serengeti Boys, steki zimeliwa huko, tunaletewa mifupa. Muulize jirani yako, umeleta steki au mifupa na leo? Kwa nini usirekebisha sadaka yako? Usifanye Mungu mjinga, amekupigania mno. Kuna watu wanalia leo hawana kazi, wakati wewe vyeti vyako vingine vya kuunga na sellotape, lakini umepata kazi. Elimu yako mwenyewe ni siri yako mwenyewe, ashukuriwe Mungu. Kwenye isakeseke hili la vyeti feki umekoswa koswa hivi. Hata wewe mwenyewe unasema nimefunikwa na damu ya Yesu. Ni kweli, ili kufunika damu ya Yesu. Maana ni kweli ulipita njia ambazo sio. Cheti ulichosomea form 4 na kwenda 5 na sio cha kwako. Umeunga unga, lakini Mungu amefunika. Wakaguzi waliruka jina lako, wakashangaa tu. Wewe ulijiandaa na kufunga mizigo kwamba narudi nyumbani, ukashangaa umepona. Mungu amekupigania mno. Lakini ukifika wakati wa kumtolea, una utani kwenye sadaka. Una utani kwenye kazi ya Mungu. Wengine wanakuja kabisa mbele, hajaleta chochote, hana sadaka, ameshika ngumi. Ngumi. Anakuja nayo hivi, ngumi kabisa. Na haya mavyombo yetu ya sadaka yamekaa hivi, yanakubali ngumi. Mtu anaweka ngumi lake mle, unafikiri katoa, kumbe ngumi tu. Ndio maana watu walibuni sadaka kwa njia ya bahasha. Maana ngumi hazikai kwenye bahasha. Hebu muogope Mungu aliyekutendea mambo makubwa hayo. Muogope Mungu ambaye anashughulika na ofisi zako. Yaani kazi ya Mungu inakuwa tabu, mateso. Wakati kuna watu Mungu amewajalia. Nilikuwa nazungumza hapo kwamba kuna wakati tunaenda kuhubiri vijijini kwa shida na tabu, lakini wako watu ambao mna vijiji vyenu huko mmetuachia kazi. Tunasafiri kwa tabu, tunahubiri kwa mateso. Mungu amekupa fedha, tukikuomba fedha sasa hawa nao kila kuomba omba hela. Watapelekwaje wasipotumwa? Watapelekwaje wasipobebwa? Sisi Mungu ameweka vipawa ndani yetu, lakini wanaotaka kuvisafirisha ni nyie. Kuna watu wanatoka hapa, timu za uinjilisti, rafiki yangu yuko pale, wanaendaga na timu za uinjilisti huko. Unashindwa hata kuwapa ya maji, hata kuwasafirisha. Unashindwa. Wako watu wanachakalika. Baba Fupe nilikuwa nazungumza naye jana, anasema baba, huo Mungu ni mwili tu, Mungu amekupa huo mwili. Anachakalika mpaka unamuonea huruma, hana muda wa kupumzika, kushoto kulia, kushoto kulia. Alafu nakuta mtu hakuna anayefikiria. Umesali na mzee Fupe hapa miaka yote, ameachilia baraka juu yako, hata kasuti kamoja kwamba siku moja nione baba amevaa suti iliyotoka kwangu, amevaa kiatu kilichotoka kwangu, mwinjilisti amevaa gauni iliyotoka kwangu, watumishi mbalimbali. Nitawapa ofa ya suti wote, nitawapa ofa ya viatu wote, nitawapa ofa ya wanamtumikia Mungu. Huna namna. Yaani huwezi kufanya kazi na watumishi wa Mungu. Mungu amekubariki mno. Mungu amekupigania mno na wewe umekuwa shahidi. Lakini leo hata tukiomba pesa kwenu, jamani mtusaidie tukahubiri injili, anasema pambana na hali yako. Wito si ni wa kwako. Jamaa mmoja alikuwa ananisafirisha mahali, nilichukua boda boda yake tukaenda kijijini kuhubiri. Tumetoka huko tukapata ajali wakati wa kurudi, pikipiki ikavunja kamguu kangu. Sasa nimekaa pale nasema hivi, Mungu, hii kazi yote tunayoifanya kweli hakuna watu wanaoguswa kwa ajili yetu kutupa usafiri tukatumia kazi yako? Yule bodaboda akasema, mzee, usiombe maombi hayo kwa sababu mkipata magari sasa sisi atakaye tukodisha nani? Nikasema sasa shida nyie mnavunja miguu yetu. Si umeona mguu wangu sasa hapa, damu hii, mifupa hii inalia kacha kacha humo ndani. Umeona? Akasema bahati mbaya baba, bahati mbaya. Lakini nafika mahali unajiuliza, hivi kweli hakuna watu wanaoona kazi tunayoifanya kweli? Hakuna watu wanaoona kazi anayofanya mwinji, mchungaji, watumishi, basi weka Anahangaika kushoto na kulia, lakini unashangaa hakuna mtu anayemfikiria juu yake. Wako walinzi wengine wako pale getini, hakuna mtu anafikiria juu yao. Wako watumishi mbalimbali, vijana wanapiga magitaa mpaka mashati yanachaka. Hakuna mtu anayesema kijana, twende nikupeleke kwa madukani ukanunue shati, ukanunue suruali, hebu fanya hiki. Kuna watu wamejitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Jiunganishe nao kwenye baraka hizo, jiconnect nao. Mungu amekupa mambo mengi mno. Ishi kwa faida ndani ya kanisa, ndani ya familia, ndani ya jamii inayokuzunguka. Naomba tusimame. Inamisha kichwa chako. Wale wanaosema Mungu umesema nami kweli, yako mambo mengi ambayo Mungu umegusa moyo wangu. Kwa moyo wa toba ninakuja kwako. Kwa moyo wa toba naomba unisamehe. Kwa moyo wa toba naenda kufanya kazi mahubiri na mafundisho haya, nikawe faida kwa mke wangu, faida kwa mume wangu, faida kwenye jamii inayonizunguka, faida kwa ukoo wangu, faida kwa jamii, faida kwa watu wote. Umeniweka niishi kwa faida. Umenipa vitu vingi ili niachilie kwa watu wengine. Unasema Bwana umesema na moyo wangu, kuanzia leo nifanye mtu mpya. Kama unatamani kweli Mungu afanye maisha mapya ndani yako, akusamehe, afanye mabadiliko ndani yako, inua mkono wako juu nifuatishe maneno haya. Kama umeguswa na mahubiri haya, inua mkono wako juu nifuatishe maneno haya. Sema, Bwana Yesu, nimesikia fundisho hili, limegusa maisha yangu. Umesema nami kama nilivyo. Kuanzia leo ninatubu Bwana dhambi zangu zote ninazokumbuka na ambazo sikumbuki. Yako maeneo mengi sijafanya kwa uaminifu. Yesu, naomba unisamehe, naomba unitakase kwa uvumilivu wako ule ule wa kuniongezea samadi, wa kuniongezea mbolea, wa kunimwagilia maji. Ninaenda kuzaa, ninaenda kuzaa matunda ya kiroho kuanzia leo na siku zote za maisha yangu, katika jina la Yesu. Baba nisamehe, napokea msamaha kwa imani katika jina la Yesu. Amen. Weka mkono wako kifuani. Wakati watumishi wa Mungu wachungaji, tunyoshe mikono juu yao. Achilia baraka juu ya watu hawa. Achilia roho ya mabadiliko juu yao. Tamka kitu kwa ajili yao. Omba kwa ajili yao. Mtumishi wa Mungu toka Kongo, tuongoze kwenye maombi haya ya kumshukuru Mungu na kuomba.
Pokea baraka za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe Mungu uliyekuwepo, uliye na unayekuja, wewe usiyebadilika, Alfa na Omega, mwaminifu kwa ahadi zako, umenena kwenye maandiko matakatifu kwamba yeyote atakayekaribia madhabahu yako na uwepo wako, ulisema hatarudi jinsi alivyokuja. Ndiyo maana Bwana, kwa moyo wa unyenyekevu, kwa moyo wa kujitambua kama wadhaifu, tumekuja mbele yako siku hii e Bwana, kwenye dari hili, kwenye mkutano huu, tunakulilia Bwana, tukiwepo na mahitaji mengi. Unamwona baba huyu, unamwona mama huyu, unamwona kaka na dada huyu ambao wamekuja Bwana mbele yako, wana maneno wanayozungumza katika mioyo yao Bwana, hata kabla hatujayatamka kwenye vinywa vyetu, lakini wewe Mungu unayaona. Ndiyo maana mwenye uwezo tunakuja kwako tukisema, nenda Bwana ukajibu maombi ya kila mmoja, nenda Bwana ukajibu hitaji la kila mmoja. Woja wetu wanafika hapa wamechoka katika mioyo yao, wamefarakana katika nyumba zao, wamefarakana katika jamaa zao, wamefarakana katika kazi zao, wengine hawana utulivu katika maisha yao. Tunaomba Bwana, nenda kuwapatia furaha ya kuishi, kwa sababu umesema umetupa amani, umetupa salama. Wote wanaokupokea unawapa amani.
Unawapa furaha wale ambao wamepoteza furaha. Tunaomba Bwana kawarudishie furaha yao. Wale ambao hawana utulivu, wape Bwana utulivu. Wale ambao wamepoteza tumaini sababu ya ugumu wa maisha, mapito wameyapitia, tunaomba Bwana ukawasikie. Wale ambao Bwana kazi zao zimedidimia, tunaomba uangazie nuru ya uso wako. Wale ambao Bwana wamezuliwa na magonjwa, tunaomba Bwana tembeza mkono wako ukawaguse, ukawaponye, ukawatunze, wapate nguvu ya kukutumikia e Bwana. Wengine wamekata tumaini sababu ya ugumu wa maisha. Bwana, hatuna mwingine anayeweza kuturejeshea tumaini la maisha. Bwana, bado neno lako lipo na tumaini. Wametunenea mabaya, lakini siku ya leo Bwana tunaomba unene mema juu yetu. Wametunenea laana, lakini siku ya leo Bwana nenda ukabadilisha laana kuwa baraka. Bwana, wengi wametunenea mambo, lakini tunajua lipo neno lako linalobadilisha mafikira ya watu. Wengine wametutakia mabaya, lakini Bwana wewe ukinena mema kwa ajili yetu tutaweza kutulia. Bwana, unamwona baba huyu, unamwona mama huyu, unaona huyu amesumbuliwa, labda wengine ni kwa sababu ya mapepo. Tunaenda Bwana kinyume ya nguvu zote za giza ambazo zimewatatiza wamoja kati yetu. Tunaenda kuomba Bwana kawafungue wale Bwana wanaotatizwa na nguvu za giza. Tunaomba Bwana na kuzikemea katika jina lako Yesu Kristo. Bwana, wale wametatizwa na mapepo tunazikemea kwa jina lako Yesu Kristo. Tunasema achia, achia. Yesu, fungua, tembea kwenye mkutano, achia pepo ya wamasikini, achia pepo ya mafarakana, achia. Yesu, tunaomba fungua, tembea katika mkutano. Yesu, hurumia watu wako. Yesu, hurumia baba huyu. Baba mfariji, Baba mwinue. Mwenyewe amejiona hafai, lakini wewe Yesu mshike mkono wako, mrudishie usamani wake ambao hata katika moyo wake amefikiri hana tena. Lakini siku hii Bwana tunaomba nenda kamrudishia usamani huu, hajikute pamoja na wewe, yeye ni wa thamani. Yesu, asante kwa baraka zile umemwanga katika mkutano huu. Kila mmoja alikuja hana masumbufu yake, hana mahitaji yake, hana maneno katika moyo yake, chungu nzima imejaa, anakosa wapi atayazungumza. Lakini Bwana, kwako ndipo umesema njoo kwangu msumbukao na mizigo, nami nitawapumzisha. Bwana, nenda kawapumzisha watu wako, nenda kawapumzisha kina baba, nenda kawapumzisha kina mama. Tunawaombea wale walio na kazi. Bwana, nenda kuwasaidia, chunga kazi zao, nenda Bwana ukazifanikishe, ili kila mara wanapofanikiwa wakumbuke kwamba Mungu umewabariki, na alafu waje kwako kutolea. Asante Yesu kwa ajili ya afya unayotupa. Acha Bwana tuitumie kwa ajili yako. Bwana, asante kwa ukubali ambao umetupa mchana huu. Bariki mkutano wako katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amen.